Karibu sana kipenzi changu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika mboga ya cabbage na nyama, yaani kabichi na nyama. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kama bado hauja subscribe, tafadhali subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kuanza pishi letu, kama jinsi unavyoona, hiyo ni cabbage, nitaenda kuipasua katikati na pia nitaenda kuanza kuikata. Unaweza ukakata kwa vipande vyembamba, vikubwa, ni wewe mwenyewe tu jinsi unavyopenda. Na baada ya hapo nitaenda kuosha viungo kama jinsi unavyoona. Na baada ya kuosha viungo nitaenda kuanza kukata kitunguu maji. Unaweza ukakata wewe mwenyewe vile unavyopenda, sio lazima ukate ndogo ndogo ama kubwa kubwa. Na pia pilipili hoho nitaenda kukata, bila kusahau karoti pia nitaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Na hii ni nyanya nitakwangua pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Baada ya hapo nitaenda kuosha nyama. Hiyo ni nyama ni robo, nilibahatika kupata nyama laini kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo nitaenda kuweka tangawizi, nitaweka kitunguu saumu, bila kusahau nitaenda kuweka curry powder pia kwa ajili ya kuleta harufu nzuri, lakini viungo vyote hivi sio lazima, ili mradi tu nyama yako iive kabisa. Katika uchemshaji nyama wangu wa siku ya leo nimeamua kuweka maji kidogo kidogo mpaka pale nyama yangu itakapokuwa imeiva kama jinsi unavyoona, na ili isiweze kupoteza ladha na pia na harufu. Kama jinsi unavyoona nimeweka chumvi kwa ajili ya ladha na nitaenda kuchanganya vizuri. Baada ya hapo pia kama jinsi unavyoona nitaenda kumimina maji kidogo. Nitamimina maji kidogo kwa ajili ya supu ya mpishi jikoni. Ningependa kujua unachemshaje nyama nyumbani? Yaani unafanyaje nyama yako inawahi kuiva kwa haraka? Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi jingine la uchemshaji nyama ili nyama yako iweze kuiva na nyama za wengine pia waweze kujifunza kupitia wewe. Lakini mimi nimekuwa nikiweka maji kidogo kidogo hasa katika pishi langu la leo. Sijaweka maji mengi, nimekuwa nikiweka maji kidogo kidogo, na pia nilibahatika kupata nyama ubavuni kama jinsi unavyoona ni laini sana. Baada ya nyama kuiva, hapa tunaelekea jikoni. Tenda kuinjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta, unaweza kutumia mafuta yoyote yale, bila kusahau nitaenda kuweka kitunguu maji kama jinsi unavyoona. Baada ya hapo nitakaanga kidogo ili kiweze kunywea, lakini sio kiungulie, kinywee tu kidogo. Baada ya hapo pia nitaenda kuweka karoti ambazo tayari nilikuwa nimeshazikwangua. Nitaenda kuzichanganya pia, pia nitaenda kuweka pilipili hoho ambayo tayari nilikuwa nimeshaikatakata, pia nitaenda kuikaanga kidogo kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo nitaenda kumimina nyanya zile mbili ambazo nilikuwa nimeshazikwangua, na pia nitazichanganya vizuri ili ziweze kuchanganyikana. Baada ya hapo nitaenda kuweka nyama ambayo tayari nilikuwa nimeshaichemsha hapo awali, pia nitaweka chumvi, beef masala kijiko kimoja cha chai, curry powder nusu kijiko cha chai, bila kusahau binzari ya manjano robo kijiko cha chai na karanga za kusaga kijiko kimoja cha chakula. Kama jinsi unavyoona, unaweza ukaweka nyingi kadri upendavyo kulingana na mboga zako. Baada hapo nitaenda kuchanganya kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Baada ya hapo nitaenda kuweka cabbage ambayo tayari nilikuwa nimeshaiandaa. Hakikisha ulikuwa umeshasafisha tayari cabbage yako. Mimi hapa kwenye kusafisha sijawaonyesha, lakini nilimesafisha. Baada ya hapo nitaenda kuchanganya cabbage vizuri kama jinsi unavyoona. Ningependa kujua unapikaje cabbage na nyama nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi jingine la cabbage na nyama. Nitaenda kuchanganya kama jinsi unavyoona. Unaweza ukaamua mwenyewe ukafunika ili kabeji yako iweze kunyoea kidogo, ama unaweza ukaendelea tu kuchanganya ili ukapata kama aina fulani hivi ya saladi. Baada hapo unaenda kuweka tui la nazi vijiko viwili vya chakula. Unaweza ukaweka zaidi kulingana na mboga zako, lakini mimi niliona viwili vinanitosha, na hii ni tui la nazi la kununua dukani, hivyo sina budi kuchanganya vyema. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini jina na mahali unakotokea ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na baada hapo nilionja, nikaona ladha ya chumvi bado haijashika vizuri, nikaamua kuongeza. Pia nitaongeza binzari ya manjano robo kijiko cha chai kama jinsi unavyoona kwa ajili ya kuleta rangi. Mimi napenda rangi ya njano, lakini kama unapenda rangi nyeupe hakuna shida yoyote ile.
Napenda kusambaza upendo kutoka kwa Mariamu Erisha kutoka Bukoba. Asante sana Mariamu Erisha kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Huyu mwingine ni Eva kutoka Malawi. Asante sana Eva kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia, bila kumsahau Selina Joel kutoka Arusha. Asante sana Selina Joel. Na mwingine huyu ni Judy kutoka Dodoma. Asante sana Judy kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Hili pishi ni tamu sana kama jinsi unavyoliona, linanukia, linavutia na pia lina harufu nzuri na pia lina ladha tamu sana. Usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako ili waweze kuelimika. Na upendo wetu wa mwisho tunaenda kusambaza kutoka kwa Mamu kutoka Mbezi jijini Dar es Salaam, Tanzania. Asante sana Mamu kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, historia na habari mbalimbali zitokanazo na mapishi. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wamesha subscribe na kwa wale wote ambao wamekuwa mkitufuatilia na kucomment, bila kukusahau wewe unaitazama video hii. Asante sana kwa kutazama video hii na pia usisahau kutazama video zingine za Mapishi Food Life. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo.